Rais Tayyip Erdogan wa Uturuki na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wamemkosoa vikali Rais Trump wa Marekani kwa uamuzi wake wa kuutambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israel. Katika mkutano wao wa pamoja mjini Istanbul, viongozi hao wamesema uamuzi huo unadhamiria kuliingiza eneo zima la Mashariki ya Kati katika machafuko. Kumekuwepo maandamano ya kila siku kwenye eneo hilo kupinga uamuzi huo. Mamia ya wanawake wameandamana nje ya hoteli inayomilikiwa na Trump jijini New York kulalamikia unyanyasaji wa kingono dhidi yao. Haya yanakuja siku moja tu baada ya wanawake watatu kutoka bunge la Marekani kumchunguza Trump kwa tuhuma za kuwashambulia kimapenzi. Wanawake kadhaa wamejitokeza kudai kuwa bilionea huyo aliwanyanyasa kijinsia kabla hajawa rais. Shirika la haki za binadamu la Amnesty International linasema Umoja wa Ulaya unahusika kikamilifu kwenye madhila dhidi ya wahamiaji wa Kiafrika nchini Libya. Katika ripoti yake ya leo, shirika hilo linasema hatua ya umoja huo kuzuia njia ya kuingia Ulaya imewafanya Waafrika zaidi ya 20,000 kuangukia makambini nchini Libya ambako huteswa na kuuzwa kama watumwa. Pia Amnesty International imewatuhumu maafisa wa Libya kwa kushirikiana na wasafirishaji haramu wa watu. Marais 10 wa Afrika wanakutana na Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi mjini Paris. Mkutano huu unafanyika ikiwa ni miaka miwili tangu makubaliano ya Paris juu ya upunguzaji wa hewa chafu. Macron anataka makubaliano ya matumizi salama ya nishati na washirika wake barani Afrika.
Davantage investir en Haïti. Nous allons les étouffer par des initiatives.
Na Kenya imeadhimisha miaka 54 ya uhuru wake kutoka Uingereza. Rais Uhuru Kenyatta ametumia hotuba yake kutoa wito wa umoja na mshikamano kwa taifa hilo ambalo limegawika kutokana na siasa za uchaguzi. Kenya ilitawaliwa takriban kwa miaka 70 na Uingereza, lakini mgawanyiko wa makabila walioasisiwa na ukoloni huo ungali ukilitafuna taifa hilo la Afrika ya Mashariki.